Mama nilimshinda kwa sababu yeye ya
Kidogo ifanane na yangu. Okay, sawa.
Eh.
Hii ya kijijini. Oh, unajiona kabisa upo ile shule uliosoma.
niko kijijini ya.
Ai bwana eh.
Lakini ukikutana na watafasiri wa ndoto wanaweza kukuelezea maana ya hiyo ndoto ni nini.
Mm.
Basi sasa leo
Mhm.
Lakini kwa sababu sisi ni watu wa rohoni, unapigana, utaki kujua hiki ni kina maana gani, pigana.
Eh.
Hapo hapo.
Sema hii si ni uchovu, mambo mengine yanapigana rohoni kweli.
Ndio.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, basi leo kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha atakuwa na tafsiri ndoto. Kwa hiyo tunaamini walioota, wanaoota leo watakwenda kukutana na nguvu za Mungu.
Yeah.
Sawa. Uko vizuri sana brother. Muda wako mwingi huwa unautumia kufanya nini?
Muda wangu mwingi mimi nautumia kumtafakari Mungu na kufanya jukumu aliloniletea hapa duniani.
Yeah? Yaani kama hivi kuanzia asubuhi.
Yaani mimi haipiti siku sijawaza mziki wangu.
Kwa
Wow, hiyo ni nzuri sana.
ila kuna yale masaa fulani hivi ndio utawaza mziki, lakini sio masaa yote.
Uko nje ya mziki pale.
Kuna mambo yako binafsi nje ya mziki.
Yaani labda niseme hivi, mimi ni mtu ambaye naishi kwenye mziki.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa sababu nisipowaza mziki wangu mimi personal kama mimi, bado nakuwa niko ofisini kwangu, chuoni kwangu na nafundisha watu.
Mm. Eh.
Bado tu upo kwenye kiwanda cha mziki tu. Muda wote mziki.
Yani kiufupi mimi ni mziki kila siku. Hapa penyewe nikitoka hapa kwenye interview naenda kufanya mziki.
So ina eh. Kwa hiyo una muda hata ku hang out na marafiki,
Yeah.
Eti.
uende sehemu mbalimbali.
No. Marafiki zangu wengi wote ni wanamziki.
Kwa mna hang kimziki.
Yaani hata kama tukikutana ni mambo ya mziki ya.
Amwendagi hata bichi.
Sasa beach unaendaje? Unaenda beach kufanya nini?
Sikupumzika, upepo tu.
Na
Kupumzika una
Na hao wa mziki mmekaa pale, labda pale Koko.
marafiki zako? Wewe unawaongelea kina nani hao?
Rafiki zako.
Rafiki zangu. Ya, tunaenda kufurahi. Sio beach tu, sehemu za kufurahi sio beach.
Ndio hao. Mimi naongelea rafiki zako.
Ya, hata mimi nimeelewa ni marafiki. Ya.
Kwa hiyo kuanzia Jumatatu hadi Jumapili ni mziki.
Ni mziki brother. Ya, tukitoka kutembea ni mambo ya mziki.
Bwana mkitoka kutembea huko sasa kutembea mwa mnaenda kutembea wapi?
Tunaongelea mambo ya mziki.
Mziki.
Pengine studio au sehemu ambayo ina mziki pia.
Sisi hatutaki kujua mnaongea nini. Ila mlikuwa wapi?
Ya, hata mimi nimeelewa.
Ilishawahi kutokea unasema leo nataka nikae katika maeneo tofauti na mambo ya studio, let's say niende sehemu fulani nika have fun, sehemu ambayo yani ukikaa kwenye cinema hivyo.
Ndio. Kwenye cinema,
Mhm.
beach huko tuliposema kuswim.
Ehe.
Mimi sipendi kusema uongo kwa sababu unajua mimi maisha yangu yani mimi maisha yangu yako wazi.
Yeah.
Ehe.
Sawa sawa.
Hata wanaonizunguka na waishi nao kila siku nikisema uongo hapa
Ndio.
Eh.
wataona kama nadanganya.
Mhm.
Mimi hapana. Yaani hata nikienda beach naenda kwa mahesabu.
Upendi kuswim nini? Eh.
Yaani mwezi ujao Ijumaa nitaenda beach kwa sababu ya kitu fulani.
GEOFREY MFELLO.
Okay.
Nitaenda beach labda kurefresh bana, mambo ya muziki yamenichosha.
Ah. Mm.
Okay.
Lakini tangu nifike Dar 2019 sijawahi enda beach kutembea mimi mwenyewe.
Eh. Ah.
Okay, Neema
Eh.
nasema sasa mbele ya Mfelo.
Mm.
Kuna kwaya ilikushirikisha ile ya Mbezi Beach ile AICT.
Yeah.
Oh.
Anaupenda sana huo wimbo.
Iko beach.
Yaani anaupenda sana wimbo
Ah.
Okay.
unaitwa Siogopi.
Siogopi.
Siogopi ya.
Ehe, uliimba vizuri sana. Neema kila wakati anakuambia weka siogopi, weka siogopi. Na praise pale TX, AICT.
Oh my God.